तेरे मेरे दरमियाँ है बातें अनकही, तू वहाँ है मैं यहाँ, क्यों साथ हम नहीं।
Okay.
फैसले जो किए
Basi karibu katika sehemu ya 211 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
साथ मेरे
Basi hii ni tamthilia mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Pinjara Khubsuratika.
कहीं, तू वहाँ है मैं
Ila kutokana na jopo la MVC, yani Magic Voice Crew, kuiangalia kwa kina tamthilia hii, tukasema si mbaya tukiita jina ambalo itakuwa ni rahisi mtu kuipata pindi anapokuwa anaitafuta. Huyu binti unayemwona anakwenda kwa jina la Mayura, na ni binti ambaye ameumbika kweli kweli. Mashallah, uumbaji wa Bwana ulikuwa umekamilika. Tukasema si mbaya tamthilia hii ikiitwa Mayura Kisura, ila huyu si sinyora sinyorita wa kure Hispaniora.
मुझको ना
Ni tamthilia ambayo inaelezea ni jinsi gani urembo wako ewe mwanadada unavyoweza kukuacha huru ama unaweza kukuweka gerezani. Ni tamthilia fulani vya amazing, historia fulani vya amazing, lakini sauti iliyopita humu, Supernatural Voice, I say ni so amazing. Jipatie nakala yako tayari iko madukani, ukifika ulizia Mayura Kisura ya MVC Magic Voice Crew aliyopita Mapi DJ The Supernatural Voice. Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 211 ya Love and Secret, hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
तेरे मेरे दरमियाँ।
Okay, basi karibu katika sehemu ya 211 Love and Secret. Ali aliweza kumgeuza yule mdada. Kwa bahati nzuri hakuwa ni Sevda, alikuwa ni mhudumu mwingine tu, ila mavazi yalikuwa yamefanana na yale mavazi ambayo alikuwa amevaa Sevda. Alishusha pumzi nzito kwa sababu alijua huu ni mwili wa Sevda, lakini hakuwa yeye. Sevda yuko wapi? Na alikuwa hapa. Ilibidi aanze kumtafuta mmoja baada ya mwingine. Alimwangalia tajiri wa Sevda, lakini naye alikuwa tayari, hali yake ni dhaifu hali. Aliuliza, sasa shemeji Sevda atakuwa yuko wapi?
Enginar değil mi? Burada olması lazım.
Amesema ilitakiwa awe hapa, sasa sijui atakuwa yuko wapi.
İşi vardı bugün. Nerede o zaman?
Yuko wapi sasa? Mbona hapa hayupo? Ali aliamua ampigie Sevda, kama yupo basi simu yake iweze kuita ajue yuko wapi. Ni kweli simu ya Sevda inaita, inamaanisha kwamba wakati ya tukio Sevda alikuwa hapa. Simu imetupwa chini, lakini Sevda hayupo. Ali alipata jibu akasema simu yake iko hapa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba tayari wameshamchukua. Wamefanya haya yote mauaji, lengo aweze kumteka Sevda.
Kim yapmış?
Nani ambaye atakuwa amefanya huu upuuzi? Lakini ni nani huyo?
Hangi şey yapmış?
Mara askari walikuwa wanaingia muda huo baada ya kupata taarifa kwamba kuna mauaji yamefanyika katika restaurant moja hivi. Tafadhali jamani, sogeni pembeni kidogo, rudi nyuma, askari wanataka kupita.
Siz kimsiniz?
Nyinyi akina nani?
Olay sırasında
Mlikuwepo kipindi cha tukio?
Ha yok.
Walisema hapana, sisi tumekuja kumwangalia mmoja kati ya rafiki yetu ambaye alikuwa hapa.
Arkadaş.
Basi watu nje wakiwa na taharuki, maana ni watu wengi sana wameuliwa. Tuche naye akiwa analia, anamlilia Sevda yake, maana naamini alikuwa hapa. Jamani, sogeni pembeni kidogo, ambulance inataka kupita. Anasema, Mwenyezi Mungu, naomba Sevda awe salama, lisio limemtokea jambo lolote lile baya. Tafadhali jamani, sogeni pembeni kidogo. Basi pilot na Ali waliweza kutoka nje.
Hanımefendi lütfen.
Mwalimu Ali, Mwalimu Ali, tafadhali niambie umempata Sevda? Sevda yuko salama kweli?
Sevda.
Aliambiwa shemeji Sevda yuko hapa.
Ne demek yok?
Una maana gani kusema yuko hapa?
Çalışıyor.
Alikuwa anafanya kazi hapa.
Tamam işte.
Amesema wamemchukua.
Almışlar? Kim aldı?
Wakina nani ambao wamemchukua na kwa nini wamchukue? Ali alisema si mwingine atakuwa ni Uygar. Uygar ndo ambaye atakuwa amemchukua. Hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza kafanya upuuzi huu zaidi yake. Kwa Uygar ndo ambaye amemchukua huyu. Akasema huyu mwenda wazimu kabisa.
Ben Hayriye teyzeye ne
Kwa hiyo nimwambie nini sasa Aunt Khairiyye?
dedim? Panik yapmasın diye.
Kwa sababu nimekimbia haraka kuja hapa.
Kızım
Akasema nenda kamwambie kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kitamtokea Sevda. Nitaenda kumuokoa. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi.
sen de
Pilot nawe pia nenda nyumbani.
Bak hoca.
Akamwambia sikiliza mwalimu.
Bu Uygar
Huyu Uygar saizi amekusanya mbwa wengi sana.
mış.
Kwa hiyo ukienda peke yako itakuwa ni vibaya, anaweza ukauliwa.
Gidemezsin. Pilot.
Akamwambia kwambia pilot nenda nyumbani. Hili jambo si la kwako, ni matatizo yangu mimi.
Önemli.
Akamwambia matatizo yangu mimi na Duygu ulitusaidia.
Ben kurtarırken sen Allah'ını
Ulinisaidia mimi kutoka kwa Nejim. Kwa hiyo siwezi kukuacha ukiwa peke yako. Lazima nikusaidie pia. Basi tunarudi nyumbani kwa Ali. Aldija akiwa anacheza zile toy ambazo ameletewa, lakini Ozlem akiwa na Duygu.
Onlara bak ya.
Anasema angalia mambo yanatokea siku ya birthday ya mtoto.
Canım benim.
Anasema nafsi yangu naamini mambo yataisha kabisa.
Başımızdaki dert bitmez.
Amesema hayawezi kuisha, yataishaje?
Bitmez.
Yatakuwepo hivi hivi kila siku. Mama anazidi kupambisha zaidi. Yaani baada wahuzunike jambo ambalo limemtokea Sevda, wao wanawaza mambo mengine kabisa.
Olmamıştı.
Anasema naamini hakuna jambo mbaya ambalo litamtokea Sevda. Lakini kwa Ozlem wanafurahia kimoyomoyoni, bora Sevda apotee abaki na Ali.
vallahi
Basi sawa brother Vedat. Vipi? Amesemaje Vedat? Amesema sio Uygar wala watu wake ambao wako nyumbani kwao.
adamlar
Yaani wameondoka, sijui wamepotelea wapi.
bakmış.
Hakuna hata mtu mmoja nyumbani kwao.
Amamış bile billahi.
Wote wameondoka na wala hawajaelekea pale nyumbani. Ali aliweza kusimamisha gari.
Şerefsiz.
Alisema lazima atakuwa amemchukua Sevda na amempeleka sehemu. Huyu mpuuzi Uygar, lakini atakuwa amempeleka wapi? Ni kweli tunamwona Sevda akiwa ametekwa, lakini mpaka saizi hatuna uhakika kwamba aliyemteka ni Uygar ama ni watu wengine tu tofauti. Amefunikwa macho pamoja na mdomo, asione wala kupiga kelele. Akamwambia sasa mwalimu, ongea basi, tunaenda kufanya nini sasa?
Seni mahalleye, benim eve...
Amesema nitakupeleka nyumbani uende ukaangalie nyumba, mimi nitaenda kumfuatilia Sevda.
Sen
Peki ya sen? He?
Wapi utaenda na utaenda kufanya nini?
Ne yapacaksın? Nasıl bulacaksın o leş
Utawezaje kumpata huyu kunguru mweusi?
Kurt Bey.
Amesema nitamtumia Mr. Kutbey. Kutbey ndo ambaye atanisaidia, nitaenda kwake. Wewe tu nikakuacha nyumbani, then mimi nitaenda kwa Mr. Kutbey. Yeye atajua wapi ambapo yupo Uygar. Jamani, ile gari ya Ali imerudi tena eh? Imetoka service. Kwa hiyo Ali ana magari mawili.
Tam olarak kazandığımızdan emin misiniz efendim?
Kwa hiyo unaamini kwamba tayari tumeshavuna uaminifu kwa Ali?
Evet.
Anasema ndio. Kwa kumuua yule muuaji wa Uygar, Ali ameona kwa macho yake na mimi nimeshuhudia kwenye macho yake kwamba ametuamini.
Uygar'ın tetikçi Ali'nin gözleri. Uygar'ın
Unajua tamaa ya Uygar kumuua Ali imetusaidia wakati huu jana.
Ali bizim işimize yaradı Can.
Ali anatuamini saizi.
Uygar bu.
Lakini Uygar anatakiwa aendelee kutulia baada ya hili.
Rahat durması lazım.
Sonra durur artık herhalde.
Lakini habari njema kwamba anatakiwa atulie kweli.
Ali ile kardeş oldukları sıkıştıkça kullan.
Haijulikani. Unajua Ali hatakiwi kujua kwamba ana mahusiano na ndugu yake na pilot.
Saati bu her an söyleyebilir.
Yok.
Hatakiwi kujua kabisa.
O kadar da değil. Dedim ya, sadece kullanabilir.
Nimesema Uygar atatumia hizi taarifa za undugu wa Ali na pilot mpaka pale atakapochoka. Akichoka basi atakuwa hana kazi tena.
Pilotun bunun pek işine yaramaz.
Hana jambo lingine analojua zaidi ya hili.
Kuvvetlenmesini istemez.
Yeye anachotaka kwamba Ali asiwe na nguvu.
Amcası
Unajua nashangazwa itakuwaje kama mjomba wake Uygar atakuwa alimueleza Uygar kila kitu.
mıdır
Alimwambia jambo gani tena?
Sen
Una maana gani Jani kusema hivyo?
ne demek istiyorsun Can?
Zeynep'i de öğrenmiş olma korktum.
Unajua nahofia pengine kuna mambo mengi zaidi ambayo alikuwa anayajua.
Yani daha tehlikeli.
Kwa hiyo nahisi kama itakuwa hatari kama Uygar atakuwa anafahamu.
Uygar'ın amcası bunu nerede?
Amesema mjomba wake Uygar alijuaje hili jana?
Zeynep'in Ali ile
Hakuna mtu mwingine anayejua kwamba Zeynep sio mwanangu. Hakuna mtu ambaye anayejua kwamba Zeynep, Ali na Pilot ni ndugu. Ni mimi na wewe Jan tu.
de
Hakuna mwingine yeyote anayejua.
ya da başkası
Sio Uygar wala mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kafahamu hili kwamba Zeynep sio mtoto wangu, kwamba Zeynep ni ndugu pamoja na Ali na Pilot. Muda huo wakati anaongea, Zeynep pia alikuwa anarudi na Sinan.
Buyurun efendim.
Aliambia tafadhali madam, naomba utoke nje.
Acaba diyorum ki şoför bey
Pengine nafikiria baba angeweza kukupa kazi nyingine, ungeachana huyu dereva.
sana baş
Ne o?
Kwa nini?
Şoförlüğümü beğenmedin.
Labda sikuendeshi vizuri Miss Zeynep.
konulan
Akaambia hapana, sio kwa sababu hiyo.
böyle bahçe falan olsaydı.
Unafanya vizuri sana. Pengine angekupa kazi ya bustani hivi ama ulinzi. Unajua muda kama huu narudi nyumbani na kuwa mpweke sana.
Zorunda kal.
Ungekuwepo hapa ningekuwa naburudika.
Ha. Öyle desene.
Nikamwambia ah, sasa nimekuelewa. Kumbe hujanichoka. Nifikiri labda umenichoka kwa sababu nakuendesha.
Sıkıldın zannettim.
Hapana, huwezi kunichosha Sinani. Basi aliangalia kushoto na kulia, alivyoona hakuna mtu alimlamba busu mtoto mzuri.
Şoför bey ne yapıyorsun?
Unafanya nini Mr. Driver?
Şu şoför
Akaambia yale mazungumzo ya dereva yameshaisha.
Yapayım ama.
Saizi ni mimi na wewe tu.
Ya seni böyle rahatça görebilmek kadar güzel ki.
Unajua natamani sana usiku kama ningekuwa naonana na wewe.
Hala inanamıyorum.
Narudi nyumbani hapa nakuwa bored sana.
Aşkım. Baban sonuçta.
Akaambia kingine nashangaa sijui kwani baba alikuamini hivyo.
Her baba.
Babako lazima niamini kwa sababu anakupenda na atampenda yeyote ambaye anampenda mwanaye. Basi waliagana usiku mwema, usiku mwema, na Zeynep akawa anaingia ndani. Ndani kuna mazungumzo ambayo yanaendelea.
Beni asla affetmez. Ben kendimi düşünmüyorum.
Anasema sifikirii
Ona bir şey olmasın.
na sitaki chochote kiweze kumtokea binti yangu.
Bilmem.
Zeynep hatakiwi kufahamu lolote lile. Na Zeynep anasikia, ilibidi asogee aanze kusikia kwa makini zaidi.
Hasta.
Unajua Zeynep anaumwa sana.
Öğrenirse onu asla kaldıramaz.
Kwa hiyo hatakiwi ajue kwamba yeye si binti yangu. Alisema dad, yani anachosikia anashindwa kuamini. Kumbe huyu si babangu. Unajua alijisikia kama anaota hivi.
Evlat hiçbir zaman öğrenmeyecek Can.
Inatakiwa aendelee kukubaliana na hili na anatakiwa aelewe hivyo. Unanielewa Jan? Hata kama nitakapokufa, Zeynep anatakiwa aendelee kufikiria kwamba yeye ni binti yangu.
Devam edecek.
Naomba uelewe hilo Mr. Jan. Hatakiwi kufahamu kabisa hata kama pindi nitakapokufa. Zeynep aamini hili. Anasema hapana.
Benim kızım olarak bilmeye
Inatakiwa aendelee kufikiria kwamba mimi ni babake na yeye ni binti yangu. Zeynep anasema haiwezekani kwa hili. Ina maana hizi habari ni za kweli ama? Alijikuta kama vile anaishiwa nguvu hivi na akawa anatoka pale huku machozi akiwa anamtoka. Nakumbuka Zeynep ana tatizo la moyo, hatakiwi kuwa na furaha sana ama hatakiwi kuwa na huzuni sana, anatakiwa awe kati kwa kati.
benim kızım
Sasa hizi taarifa sidhani kama zitakuwa njema sana kwake. Mazungumzo ya babake na Mr. Jan yanaendelea kujirudia kwenye kichwa chake.
öz kızım olmadığını
Anaambiwa Zeynep hatakiwi kugundua hili, hatakiwi kujua kabisa hili kwa sababu atashindwa kuvumilia. Basi Zeynep anapanda huku akiwa anayumba yumba, akiwa kama vile nguvu zinamuishia hivi. Yaani anashindwa kuamini kile kitu ambacho amekisikia. Hata kama ungelikuwa ni wewe, umeishi naye mtu takribani miaka 20 na unaamini kwamba ni mzazi wako, alafu mwisho wa siku unakuja kujua kwamba si babako au si mama yako, unafikiri hali itakuwaje?
öz kızım
Aisee, hata kama ningelikuwa ni mimi ningeumia sana, tena zaidi ya Zeynep ambavyo anaumia.
ölsem de
Kauli bado inajirudia, hata kama nikija kufa.
kızım olarak bilmeye devam edecek.
Basi alikuwa anasema hapana, amesema huu ni uongo, lakini huo ndo ukweli wenyewe.
Kızım olarak.
Hatimaye leo ameujua ukweli na maumivu ya moyo yanaanza kumuuma tena, na yuko ndani peke yake. Hata kama akidondoka, manake hana msaada. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 211 ya Love and Secret, yani 211 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 112 kuenda kujua hali ya Zeynep. Je, atapona ama umauti utamchukua?